Fundi wa muziki wa live amekutana na homa ya TVE, basi ikawa homa tu town nzima bana. Tukiscroll hivi Instagram ni wewe tu, ni wewe tu.
Noma sana.
Barnaba, inakuwaje?
Bwana Mungu ni mwema sana.
Chini yake.
Mungu ni mwema, nashukuru sana.
Kwanza hongera kwa sababu nilikuwa nashindwa kufanya kazi yangu kwa sababu the time nageuza macho kwenye Ben, nageuza macho kwenye Ben, nashindwa mpaka kufanya kazi. Hongera sana mwanangu. Wewe ni miongoni mwa washikaji ambao wanafanya live inakuwa poa kuliko upoa wenyewe.
Nashukuru Mwenyezi Mungu, nashukuru sana. Nashukuru.
Leo tuanzie hapa. Leo amekuja pia mchungaji bwana. Ni tofauti kidogo na zote ambazo nimeziona. Leo mzee wa upako amekuja kukupa baraka zake bwana. Umeipokeaje? Kwanza ulikuwa unaifahamu hii?
Sikuwa naifahamu kwa nimekuwa surprised, ndio maana hata nilienda nikakaa chini kwa sababu sikuwa nategemea. Lakini pia tumezoea mambo haya ya mziki kuwaonaga watu kama wale, mimi naitaga manabii wa ufufuo, kuja kwenye sehemu kama hizi wanakaa kama za kiuni. So I didn't expect, sikutegemea kabisa. Kwa shout out to TVE, shout out to team nzima, shout out to J kwa kunifanyia surprise nzuri ambayo inaendana na package yangu, kwa sababu mimi ni mmoja wa watu ambao I believe in God for everything na ni Mkristo mwenye imani ya kiroho iliyo hai. So nimefarijika. Huenda hata energy ya kuimba imetokana kwa sababu na mzee Upako pia amekuja kubariki. Kwa hiyo ni season mpya ambayo Mike amekabidhiwa Johnny Joe kutoka kwa Sebo, na mimi nimeweka effort nzuri kwenye muziki, sound nzuri proper. So nimefurahi kwa kweli. Yeah, sana poa mno.
Tofauti na wachungaji wengine, yeye amesema hata kama unaimba muziki wa kidunia fresh tu. It doesn't
Nini unaimba?
wakati anaulizwa swali la kwamba Barnaba alikuwa mtu wa kanisani bwana, pale kichwani alikuwa hapa naenda kuuliwa.
Sikuwa na mashaka sana kwa sababu watu wengi wa ufufuo wa kiroho na wachungaji wengi wananijua. Mfano Prophet Suguye, baba yangu mlezi, Mwamposa ni kaka yangu, Father Upako, Prophet Sheila, ni watu wangu. Mimi ni mmoja wa watu ambao wasanii ambao wametembea kwenye imani za kiroho na baadhi ya makanisa na wachungaji wengi ni marafiki zangu. Na kwa hiyo wanafahamu undani wa maisha yangu, namna ambavyo naishi. Hata ukiwauliza vijana wengi, baadhi ya wasanii wenzangu wanajua Barnaba au Mopao, how he's handle the life, anaishi vipi na maisha yake. Kwa hiyo watu wengi ukiwauliza maswali kama haya hawawezi kujibu vibaya, kwa sababu wengi wanamjua Mopao namna gani anaishi, wanamjua Classic namna ambavyo anaishi maisha yake. Si mtu mbinafsi, si mtu selfish, si mtu mgomvi na watu, si mtu wa matabaka. Kwa hiyo mara nyingi niko normal na maisha yangu, mtu kumuuliza swali sikuwa na uoga, sababu nilikuwa nategemea jibu zuri kulingana na maisha na relationship yangu ambayo naishi na watu.
Watu, kuna washikaji walikuwa wanatumia text danzo, mbona Barnaba anajiita Mopao? Muulize kwa nini.
Mopao ni moja ya watu wachache wanaopatikana duniani nikiwemo mimi. Lakini what does that mean Mopao? Kwa mimi ninavyotafsiri, Mopao ni mtu fulani smart, hana mambo mengi, hana too much noise kuliko kile anachokifanya, lakini he's very humble. Sio mtu wa kumaindisha small things, vitu vidogo vidogo, lakini mtu wa kudeliver hutu zaidi kuliko vitu, lakini mtu wa kusupport pia watu wengine ambao wanahitaji msaada mbalimbali, hachagui abagui huyu ni nani, lakini pia he's very talented. Kama mimi, when it comes to music, when you call me Mopao, he's very Mopao. So everything is classic, music, sound, vocal, and everything, some stuff in that city, people that call me Mopao, and that's Mopao. Yes, that's the full package. And in short, Mopao is a full package. Yes.
Nataka tu tuanze kugusia kwanza kwenye show ulioifanya kwenye homa, afu then ndo tutaenda kwenye mambo mengine, au unasemaje? Bana, leo kama vile maneno yako yalikuwa yanaonesha ni mshikaji fulani umepitia maisha ya kuumizwa sana kwenye mahusiano.
Mimi ni mtu ambaye sijaumia kwenye mahusiano, lakini nimewahi kupata somo kwenye mahusiano. Kwa hiyo najaribu kuisema iwe wazi kwa watu wengine ambao au vijana ambao wako kwenye relationship. Moja kitu ambacho nimewahi ku experience kwenye maisha kinaweza kukutoa nje ya maisha au kukujenga zaidi ya ulipokuwa au kukubomoa zaidi ya ulipokuwa ni relationship, mahusiano au mapenzi. Kwa hiyo kwa walio ndani ya mahusiano, they're supposed to be very careful, lakini mapenzi ni moja kitu ambacho kinaweza kikatoa nje ya mstari wa maisha au kikakupandisha zaidi, kikakuweka au kikakufanya uwe una speed ya maisha mara mbili ulipokuwa. Kwa mfano kwangu, baada ya kupitia kwenye uwanga wa mahusiano, nimeenda kuwa na hasira ya maisha na kufanikiwa mara mbili nilipokuwa. So I didn't expect, kwa sababu yalinifunza na siwezi kujikwaa tena, kwa sababu ni mwiba ambao ulishia kunichoma na nilibahatika kuutoa na nilitibu kidonda. Kwa hiyo siwezi kurudia kujichoma tena. Yes. Kwa hiyo ndio maana nimezungumza kwa wazi, lakini pia nyimbo zangu zina relate kwenye vitu kama hizo. Yeah.
Speaking about mahusiano, mzazi mwenzako Mama Steve juzi kati tumeona ameolewa.
Though sikukuona kabisa kwenye picha za ukaribu vile. Nikasema okay, nitapiga story na Barnaba. Kwanza amepokeaje kuona mwanamke ambaye alikuwa anampenda sana ameingia kwenye ndoa, that's first. Lakini mbona haukuonekana?
Of course Alisante Sako amesema ni mwanamke niliwahi kumpenda. Niliwahi kumpenda. Kwa hiyo niliwahi. So now nina mtu pia I love her very much na respect her. Ananiangalia everywhere. Kwa hiyo mahusiano ni vitu private, sipendi kuzungumzia, lakini mama watoto wangu ni ndugu yangu. Sina ubaya naye, sijakuwa na uadui. Kwa nini niwe na chuki? So I'm really happy, nimefurahi kwanza kusikia ameolewa. Kwa sababu kwanza ni baraka. Wanasema gentlemen sometimes you should keep silence, don't make too much noise. Lakini mimi na mama watoto wangu tuje kuwa maadui. Hey, we are all good. Kwa hiyo ndoa ni baraka. Nimefurahi sana kusikia mama watoto wangu amepata stara ndoa. Kwa amestirika. Kwa hiyo I'm really happy, nimefurahi, ni kitu cha baraka na namtakia heri na maisha mazuri, na nimefurahi kusikia yule jamaa amemuoa. Kwa sababu ningesikia tofauti ningeona kama amepata mtu ambaye amemchezea.
Barnaba, wewe kuoa lini?
Mimi kwa mwenye ndoa ni tarajio, ndoa ni safari iliyopo njiani. Kwa hiyo na mimi nadhani yangu inakuja Mwenyezi Mungu akijalia very soon.
Very soon.
Kwa hiyo ni jambo la baraka na ndoa ni heri kwa mwanadamu. Kwa hiyo so when I'm ready nitaona naye mtu wa kumuoa. Kwa hiyo ndoa yetu iko safarini. Mwenyezi Mungu panapo baraka inshallah nitaoa.
Kabla hatujagusia kidogo muziki, tattoo ambayo umemchora Mama Steve haimsumbui mwanamke uliye naye sasa hivi?
Unfortunately kwa mtoto ambaye kwa mahusiano, ukiona tattoo ya mpenzi wako, mpenzi wake wa mwenzako wa zamani, lazima ujifie vibaya. Lakini mwanamke wangu she's very understanding, yani anaelewa hayo mambo na hajawahi kuniforce kufuta.
Na wala wewe mwenyewe hauna plan za
Nina plan ya kufuta, kwa nitaifuta, lakini kwa nini nifute tu kwa sababu ya makelele ya watu? Nitafuta pale nitakapojisikia kufuta. Na ni vitu andamizi ambavyo havina mpango sana kuvizungumzia, lakini watu wanapenda kuvinclude na kuunganisha matukio. Lakini kwa mpenzi wangu we are good, we are okay. Mpenzi wangu ana tattoo yangu mimi na tattoo yake pia. Kwa hiyo and I'm really happy na mahusiano yangu, yes.
One in a million na ukatuachia nyingine tena, it's like a distance of 3 weeks umeamua kutuachia ngoma mbili. Kwa nini this time hivi imekuwa hivi?
People that are loving my music. This is Barnaba aka Mopao and that's it. Watu wanahitaji kusikia muziki mzuri all the time. Kwa mimi kazi yangu nadhani nina deni kubwa kwa wananchi kwa sababu nina studio, mwanamuziki, songwriter, sound engineer, producer. Kwa sioni sababu ya kukaa na gara ya muziki. Na deliver tu, hao wenyewe wata choose. Kwa hiyo
Na wasanii wa
wako mbioni kutoka, lakini tulirasimisha kutoka studio record label na kuwa studio record label registration company. Kwa hiyo tuko kwenye kufinalize vitu. Studio yetu imetoka kwenye studio record label imekuwa kampuni, sasa hivi ni taasisi. Kwa hiyo mambo mazuri mengi yanakuja, kuna vitu vingi tutavisema, siko rasmi. Kuna msemaji wa Itebo ambaye anaitwa Big Sharo, yuko manager, atavisema hivyo vitu soon. Tutafanya press conference, tutarelease, tutasema mambo mengi yanakuja.
Mimi nikapumzisha ukapumzika kwa sababu umechoka sana. Sema hongera pia, nyumba yako ya moto sana. Wewe unakuwa miongoni mwa mastaa ambao wanamiliki nyumba ya moto sana.
Nashukuru. Nashukuru Mwenyezi Mungu, ni mambo ya mambo ya mabanda kila mtu anayo.
Milioni ngapi? Milioni ngapi?
Siwezi kusema mambo ya bei, lakini unaweza kusema bei, kumbe kuna wenzao na bei zaidi ya hiyo. Kwa hiyo ni vitu vya kawaida.
Sema mie Bwana, asante sana kwa time yako Barnaba.